Nichukue nafasi hii sana kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya, na ninaamini nyinyi ni mashahidi. Mwaka jana tu tulipokea gari, lakini leo tena tunapokea gari. Unaona namna gani jinsi rais anavyotuona kwa macho yake mawili. Lakini tumshukuru sana kwa kutuletea hizi pikipiki kwa ajili ya maafisa kilimo. Tunaamini sasa kwenye kata zetu maafisa kilimo watakuwa wanaenda kutoa ushauri kwa wakulima wetu. Pale watakapoona kwamba kuna shida kwa mkulima watakwenda bila shida. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi, wakati naenda kukabidhi, basi maneno haya niwe nimeshayasema kwamba wazitumie hizi pikipiki kwa kazi ambayo imetarajiwa na si vinginevyo. Tunzeni vifaa hivi viweze kutufanyia kazi vizuri halmashauri ya mji wa Mbinga. Lakini kuna vishikwambi hapa, kumbukumbu zenu sasa zote ziingie kwenye vishikwambi, muende kisasa zaidi. Kwa hiyo muvitunze hivyo vifaa. Lakini gari ambayo itafanya kazi hii ya afya katika halmashauri yetu nayo itunzwe. Leo tumeongea kirefu sana hapa, nikushukuru sana mkurugenzi wangu, umechukua hatua ya kupeleka kutengeneza magari ili pale tunapohitaji kwa jambo lolote ndani ya halmashauri magari yawe salama, yawe mazima. Ni jambo la msingi sana ulilolifanya. Tunaletewa magari mapya, lakini na sisi ya kwetu tulionayo tuendelee kuyatunza, tuendelee kuyatengeneza vizuri zaidi. Mimi nikupongeze wewe na wataalamu wako wote kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mapokezi haya ya gari na pikipiki na vishikwambi, awali ya yote namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwa kutuletea miradi na vyombo kama hivi, na kuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, vyombo hivi vitatunzwa na wakuu wa idara wako hapa wamekusikia. Na kamilisha kwa kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Enoch Peter Ndunguru, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa halmashauri ya mji wa Mbinga. Tumepokea pikipiki 9 kwa awamu hii na vishikwambi 35 vikitoka kwa Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe. Vifaa hivi ni mwendelezo wa vitendea kazi vinavyotolewa na Wizara ya Kilimo kwa maafisa ugani ama kwa maafisa kilimo, na vinatolewa ili kuboresha huduma za kilimo kwa wananchi, kuwasaidia wananchi kuwafikia wakulima kirahisi. Sasa namna gani hivi vifaa vinakwenda kuleta mageuzi kwenye huduma za kilimo? Zamani tulizoea afisa kilimo mmoja wa kata ama wa kijiji kuhudumia wakulima wote walioko kwenye eneo lake, lakini alikuwa anakosa uwezeshi au usaidizi wa usafiri kuwafikia wale wakulima. Hiyo changamoto kwa sasa imeisha. Mheshimiwa Rais ametuwezesha kwa kila afisa kilimo wa serikali kwa sasa kuwa na chombo cha usafiri kwa maana ya pikipiki. Lakini ili taarifa hizi tunazozichukua au ushauri tunaotoa kwa wakulima uweze kufika kila sehemu, vimekuja hivi vishikwambi. Hivi vishikwambi vitakuwa vinasaidia sana kuunganisha taarifa za wakulima na watendaji wakuu wa wizara na wanufaika wengine wa taarifa mbalimbali za sekta ya kilimo. Kwa maana ya kwamba ukimtembelea mkulima, huduma uliotoa, takwimu za mkulima yule zinaingizwa kwenye kishikwambi, unapiga picha ya mkulima husika, unachukua alama za mkulima kwa maana dole gumba, na hivyo unachukua GPS za mashamba ya mkulima ama maeneo mkulima aliko, kana kwamba ule udanganyifu wa huduma za ugani tuliokuwa tunakwenda kwa wakulima hatuutegemei tena uwepo. Wakulima wetu muda fulani walikuwa ama wanatoa taarifa zisizokuwa sahihi, ama sisi wataalamu tulikuwa tunatoa taarifa zisizokuwa sahihi. Sasa kwa kupata hivi vitendea kazi, tunatumaini au tunaamini vitenda kuboresha sana ubora wa takwimu zilizopo katika kanzidata ya wizara. Kwa maana ya kwamba tunaposema Afisa kilimo amehudumia wakulima 10, wale wakulima 10 wataonekana kwenye mfumo. Taarifa za wakulima na mashamba yao yataweza kuonekana kwenye mfumo. Lakini kwa halmashauri ya Mbinga mji, wizara ilitupatia pia kipima afya ya udongo. Hiki kinatolewa kama huduma kwa wakulima. Wakulima wanaohitaji kupimiwa afya ya mashamba yao. Hii huduma ni bure, wanachohitaji wao ni kutoa taarifa kwamba shamba langu liko sehemu fulani. Kipindi mtaalamu anakwenda kuchukua hizo taarifa za shamba, zitakuwa zinaingizwa kwenye kishikwambi pia. Kwa hiyo sasa hivi ule udanganyifu kwamba nimekwenda shambani kwa mkulima, nimekwenda kuhudumia wakulima ama wafugaji, lakini kumbe hukwenda kama ni mtaalamu, hilo jambo linakwenda kutokomezwa kwa hivi vifaa tulivyovipokea.
Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia pamoja na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe kuweza kutuona sisi maafisa kilimo na umuhimu wa sekta hii ili kusudi tuweze kuwasaidia wakulima kuongeza tija ya uzalishaji na ufanisi wa kazi, kwani awali tulikuwa tukipata tabu, lakini kwa sasa tunaona ufanisi wetu wa kazi utakuwa ni mkubwa tofauti na awali. Hapo namna ya kuwafikia wakulima ilikuwa ni tabu kidogo. Kwa hiyo kwa sasa naamini tutaenda tutawafikia wakulima na pia uzalishaji tunaamini unaweza ukaongezeka pia.
Majina anaitwa Gema Erasmus Masawe, ni afisa kilimo wa kata ya Miangayanga katika kijiji cha Miangayanga, halmashauri ya Mbinga TC. Kwanza kabisa namshukuru Mama Samia kwa kutuona sisi maafisa ugani kwa kutuletea vyombo hivi vya usafiri pikipiki. Kwanza kabisa tunashukuru kwa sababu zitatusaidia katika utendaji kazi wetu kuwafikia wakulima kiurahisi, tofauti na pale ambapo tulikuwa tunashindwa kuwafikia wakulima vizuri na kwa wakati kwa sababu ya usafiri. Lakini sasa hivi tunashukuru kwa sababu tumepata usafiri, tutawafikia vizuri na tutafanya vizuri kwenye kazi zetu za ugani. Nashukuru sana.